الصناعة الربانية، فقد تولى الله عز وجل تقدير الفرائض بنفسه وفصلها غالبا في آيات معلومة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي حث ورغب في تعلمه وتعليمه، وحث على تقديم تعلمه على غيره، وأخبر أنه من أصول علوم الدين وأنه نصف العلم، وعلى آله وأصحابه والتابعين إلى يوم الدين. أما بعد.
Hakika kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amejalia elimu ya faraid. Kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu ambaye amejalia elimu ya faraid ni miongoni mwa elimu bora na ni elimu tukufu kwa sababu inatokana na elimu ya Qur'an tukufu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyepanga na kuibainisha kwa nafsi yake katika aya maalumu. Na rehema na amani zimfikie Bwana wetu Muhammad aliyetupendezesha na kutuhimiza kujifundisha na kuifundisha elimu ya faraid, kwani ni miongoni mwa elimu, kwani miongoni mwa misingi ya elimu ya dini na Mwenyezi, kwani miongoni mwa misingi ya elimu ya dini. Pia akatuambia hii ni nusu ya elimu ya dini. Na rehema na amani ziwe kwa masahaba na wote wema hadi siku ya Kiyama. Ma huwa al-ilmu al-faraid lughatan wa shar'an, ni nini elimu ya faraid kilugha na kisheria?
الفرائض لغة، فرائض لغة هو العلم. الفرائض لغة فرض. الفرائض لغة جمع فريضة بمعنى التقدير. Faraidh ni wingi wa faraidh au lazima kwa kiwango maalumu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fanisfu ma faradtuhu ay fanisfu ma kadartum. Wa shar'an, na kisheria, ilmu yurafu bihi ni elimu ambayo inaweza kujulikana kwayo, ma yarithu, anayefaa kurithi, wa ma la yarithu, na asiyefaa kurithi, wa mikdaru, na kiasi, mali kulli warith, cha kila muhusika.
Pindi asiguse tupu wake kwa mkono wake wa kulia, na pindi akiingia chooni basi asiguse kwa mkono wake wa kulia, na pindi akinywa basi asipumue katika chombo. Kutoka Abi Huraira ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimwendee, qal, amesema yughsalul inai, kuoshwa chombo, idha walagha fihi kalbu, pindi akiingiza mdomo wake mbwa, saba marati, mara saba, ihdahunna, moja kati ya hiyo saba, biturab, kwa mchanga. Kuoshwa chombo pindi akiingiza mdomo wake mbwa mara saba, na kati ya hiyo saba ni mchanga. An Abi Huraira wala dibaj wala tashrabu fi aniyati dhahab, na wala msinywe katika vyombo vya dhahabu, wal fidda au fedha, fa innaha, hakika hivyo vyombo viwili, lahum fi dunya, ni hao makafiri katika dunia, wala kum fil akhirah, na ni vyenu nyinyi Waislamu katika akhera. Msivae hariri, na wala msinywe katika vyombo vya dhahabu au fedha, hakika hivyo vyombo viwili ni hao makafiri katika dunia, na ni vyenu nyinyi Waislamu katika akhera. An Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimwendee, qal, amesema laula ashuqa ala ummati, lau nisingeogopea katika umma wangu, la amartahum, ningewaamrisha wao, bisiwaki, kupiga mswaki, maa kulli sala, kila wakati wa swala.
Endeleeni nyinyi.
Amesema lau asingeogopea katika umma wake angewaamrisha wao kupiga mswaki katika kila wakati. Wa ila huna antahi naqulu lakum assalamu alaikum warahmatullahi.
أنا في فصل الأول ابتدائية. اسمي عبد القادر يوسف وأنا في فصل الأول ابتدائية.
اسمي مدثر أسا وأنا في فصل أول.
Shike kamba ya Mungu ya umoja na amani. Aibariki Manani, aibariki Manani, Madrasa Istiqama, Madrasa Istiqama, aibariki Manani, kila mahala hadi huko mtaani, wazuri hata wabaya, wasikiao imani. Aibariki Manani, aibariki Manani, Madrasa Istiqama, watu wananufaika kusoma mambo ya dini, wengi wananufaika masomo yenye akili, mashehe wanashughulika kutupa yalo akili. Aibariki Manani, aibariki Manani, Madrasa Istiqama.
Hakuna mwanafunzi kwenye mchezo.